Ngoja ngoja tu taratibu, ngoja nakuomba tu, subiri subiri tu kidogo, nakuomba tu kwa hilo kitu ambacho unataka kuisema, hiyo sijui sasa ndio niseme hiyo last decision yenye unataka kuamua.
Kama si wewe kunishawishi, singekuja.
Kumbuka tu penye tumetoka, familia ambayo tumekuwa nayo mpaka ile siku.
We je, we unakumbuka?
Kukuja yani nakudekeza, nikudekeze, nikutunze vizuri, mtoto wa kike. Unaona, yani haitoshi. Mtoto, mahari, kila kitu nimekuachia, yani kama zawadi.
Taratibu taratibu, sawa, enda wapi jamani?
Usije ukanishika, usinishike.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, hoping you're fine. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different times. And we are quite blessed to be having this couple. Sijui kidogo nitaongea kwa Kiswahili ingawa siko vizuri sana kwenye hiyo lugha, but kila mtu ameniambia niwatafute, niwalete, tuzungumze. Hawa ni watu waliopendana, wamekuwa kwa muda mwingi sana na tunashukuru Mungu. Nimejaribu kuongea na mzee pia mama akuje juu hii ilikuwa ndoa serious sana, haikuwa ndoa ya mchezo, na pia jinsi mlivyoona cheating patterns ni zile zile tu, napata mara uncle, mara dad, mara nani, but we just want to know the truth. Wametoka wapi? Wamekuwa wakiishi vipi? Ndiposa tukafika pahala tuko saizi. Asante sana ndugu yangu, na nashukuru sana umeweza kukuja. Yote yamefanyika na lazima tuyagange yanayokuja, but I'll start with you.
Kweli. Ndio.
Maybe uniambie tu story yako na huyu dad imeanza upi, ilianza vipi, mmekuwa mkisonga aje, mmekuwa tu vipi kwa jumla?
Okay, mwanzo nashukuru kwa kunileta hapa na mke wangu. Mimi na mke wangu tulianza miaka 5 iliyopita. Tulipatana Mombasa, mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu, mambo ya miokoto miokoto kawaida. Nikapatana na yeye, alikuwa skuli, tukaongea, alinipendeza mwanzo nilivyomuona, nikafurahia, tukaongea naye, tukakaa ile kutongozana moja mbili. Baadaye baadaye Mwenyezi Mungu akatufungulia mlango, nikampachika mimba, akajifungua mtoto wa kwanza. Kwao nimefika, kwetu nimempeleka pia, yani tushajuana, maisha yakasonga. Kikazi, kimaisha, tumekaa freshi, kila kitu kimekuwa poa, yani miokoto tu ile kidogo tunapata, angalau familia, watoto na pia mke wangu wapate kupata kipato cha siku.
Na kila kitu imekuwaje kwa jumla? Has she been a good girl ama amekuwa msichana mkora mkora ama ni?
She's been a very good lady. Tumekaa naye kwa muda mwingi sana, muda mrefu sana. Yani sijai muona na vijitabia tabia, yani mambo ya mdomo mdomo, hamna. Ni msichana mzuri, msichana mrembo, anafanya kazi yake freshi. Yani nampongeza kwa hilo.
Na huyu uncle alitokelezea wapi?
So hapo kwa uncle ndio yani kidogo ilinitatanisha kiasi ile. Huyu uncle ni mtu ambaye nimemjua kwa muda wa mwaka na miezi kadhaa, yani miaka 2 tuseme. So ni amekuja kuja nyumbani, ni mtu nimeona, nimepatana naye. So amekuja mpaka yani last year mke wangu alipoteza mpwa wake. So ilibidi tumepanga mkakati nini kwenda kufanya mazishi na kila kitu. So huyu uncle yake actually tulimeet naye huko pia kwa mazishi. Amekuja nyumbani pia tumeongea, tumekaa, ametembea kuja akatuona, tukapika chakula, tukakula. Hivyo ndivyo nilimjua huyo uncle mpaka ile siku.
So ni mtu hadi mlikuwa marafiki hivi at least?
Hatukuwa marafiki sana manake alikuwa anatoka kwa kina mke wangu. So sikuwa na muda mwingi wa kumfahamia ile kifamilia.
Na labda nikuulize na siku ubaya, vile mimi nadhani Bibi akikwambia mtu ni anko yake, si unaweza ulizia ni side ya mama, side ya baba, kama ni nduguye babake ama nduguye mamake, hukuuliza maswali kama hayo?
Niliulizia, alikuwa anatoka kwa kina mamake. Sasa alikuwa ndugu yake mamake.
Alikwambia hivyo?
Hiyo ndio story yenye nilikuwa najua hiyo miaka yote.
So uliishi kujua tu hivyo.
Mimi nilijua hivyo manake hakuwa na tabia, yani haunge notice ati kuna tashwishi mahali. Yani ilikuwa straightforward, ananiambia huu ni uncle yangu. Yani huyo mjomba wake nilimjua tu hivyo kutoka, akaniambia ni wa pande ya mamake. So sikutaka kuingilia sana manake namwamini mke wangu. Ndio.
Baby girl, shida iko wapi?
Yes.
Hizi aibu zote ni za nini?
Okay. Kwanza hata kama kabla sijazungumza, niseme tu naomba samahani. Samahani kwa kila kitu ambacho kimetokea, naomba msamaha sana. Sababu hata mimi mwenyewe nilijiita mkutano baada ya hiyo kitu ambacho kilifanyika ile siku tukikutana pale. Nikarudi nikaona kweli sijafanya haki. Nikajikalisha mkutano nikasema hapa hivi nilipitia. Hata kulingana na mambo ambayo yalichangia mpaka hapo yakafika, nikarudi nikasema hapana. Hapana, haikuenda sawa. Lakini kurudi kuangalia venye story yote ilikuja ikatokelezea, hizo vizagazaga zote ambazo zimekuja zikaenea zikafanya tukafikia hapo. Naomba samahani tena kwa mara nyingine kuisema hili sababu mume wangu mwenyewe si hata sijaimwambia. Lakini sasa sababu tushafika hapa, kitu ambacho saa zingine inaweza saidia, yenye inaweza changia sana ni ukweli, si ndivyo? Ningesema kitu ambacho kilinisukuma ama tatizo ambalo lilifanyika mpaka nikafika hapa, nilichangiwa sana na mume wangu. Na nasema ni samahani kwa ila sababu sikuwahi mwambia. Mume wangu ndio huwa anatoa, he provides, but si ile kwa kina. Mahitaji ya nyumba navijua vizuri kama mume wa nyumba. Lakini hizi mazagazaga za mwanamke, ndugu yangu, hata wewe mwenyewe unaelewa, tuna vichama, tunafaa kuvilipa. Mimi mwenyewe nina ile mahitaji. Achana na ile mahitaji ambayo umefanya shopping za nyumba umeleta. I have my own personal needs which needs to be catered for, which needs money too. Yeye mwenyewe nilimketisha chini akishatoka kazi, huwa si mara ya kwanza, si mara ya pili, yuko hapa hivyo waweza muuliza. Nikamwambia, babangu, nilikuwa naomba nifungulie biashara, nifanye niweze nikafanya angalau nikuwe nikitoka asubuhi narudi hiyo mamida. Lakini ameshinda tu akisema nitafanya, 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 nitafanya. Na huyu Jared si mtu niseme mahusiano yetu imeenda ile ya kina sana. Hapana. Sababu mwanzo tulikuwa tumejuana kikazi, alikuwa workmate wangu. Na hata yeye anamjua. Siwezi nikasema ni jize mkubwa vile, ama ni jibabu, hapana. Ni mtu tu wa miaka tu hapa hivi katikati. Sasa tulikuwa unaelewa tu ile mazoea ya kazi. Sasa nilikuja siku moja nikamwambia, unajua mimi nimekuwa nikimwambia mume wangu anifungulie biashara, lakini kidogo naona ni kana kwamba sijui anaona ugumu ama nafurahia nikiwa kwa nyumba. Sasa sijui yeye mwenyewe yapangaje na mimi.
Samahani, samahani. Kuhusu biashara, mke wangu hana subra. Yani hana subra hata kidogo. Manake mi naona, yani miokoto ambayo napata ni kidogo. Tuko na watoto wawili, mmoja ashaanza shule, yani mpaka tujipange, mmoja baada ya nyingine. So time alikuja kuniambia anahitaji hela ya kufungua biashara, nikamwambia fanya hivi mke wangu, nipe time ili niweze kupata miokoto fresh, alafu mi nitampatia hela. Ila hana subra, so namshangaa sahi.
Mwanangu hapo hivi hata si subra. Acha nikwambie, nishakwambia mara mingi, nakwambia babangu jamani, nakuomba tu. Hata ile kipindi tukienda vacation nilikwambia babangu tufanye hivi. Unaona hizi miela ambazo tunaenda kutumia pale, si ungeacha nifungue nayo hii biashara, alafu ukipata zile zingine zenye zinakuja hapo hivi, vacation bado tutafanya mpaka tuzeeke, lakini angalau nifungue hii biashara nifanye fanye pesa tukipata ubambanye na huku, mimi mwenyewe nibambanye na huku, tuje tukachange, tutaenda hiyo vacation.
So wajua biashara lazima uwe na mpangilio.
Au kutaka.
Huwezi anza tu biashara, yani ni kama unaingia gari ya kwenda Bamburi au wapi. Biashara lazima uwe na mpangilio mwanzo. Manake biashara ina
Na kama hiyo pesa iko inapatikana, ulikuwa unataka fanyaje?
Okay, pesa, acha nikuulize mwanangu, kama yeye mwenyewe wajua vacation vizuri tuenda na watoto. Wajua vacation vizuri ya familia. Hapa hivi imebeba mume, imebeba mke na watoto wawili. Vacation ya siku 5. Wewe mwenyewe umemwambia babangu, ngoja tusubiri hii vacation, ngoja kwanza tufanye hii ya biashara mwanzo. We mwenyewe ndio umeridhika nayo, ukamwambia ngoja vacation isubiri mwanzo, tumalizie na hii mambo na biashara. Ile kidogo nitakuwa nimembambanya hapa hivi kwa biashara na yeye yake ambaye atakuwa amepata, tuunganishe ndio tuende hiyo vacation. Hataki.
Ndugu yangu ajua, kama mwanaume ukishajipanga unapeleka familia mahali, yani hiyo kimwanaume lazima udhibitishe, yani lazima ukamilishe mpango wako. Mwanaume ana mpangilio. So mi nikiamua nimejipanga mwenyewe, nimwambie mke wangu jiandae, nataka napeleke mahali. So pesa mi nampatia hela, yani pesa nampa. Yani hii ya biashara nilileta tafash kidogo, of which nilikuwa napanga mikakati yangu ili mambo yakifunguka vyema, biashara nitamfungulia.
Lakini hapo hivi kidogo mimi okay, niseme saa zingine understanding yangu haikuwa ama nilifanya, kulikuwa na misunderstanding kati yangu penye mimi mwenyewe nilikuwa naelewa hayo maneno na venye ulikuwa unaielewa, ndio wewe mwenyewe ulikuwa unapanga, lakini hii ni kitu ambacho tumekuwa tukiongelelea 3 years, 3 years now.
Nikuulize mami, unaona ulifanya jambo fiti kukaa na huyo jamaa?
Sikufanya ndo sikufanya, hata siwezi jivunia eti nifanye kitu yenye nafaa.
Ungekuwa yeye ungejiforgive?
Okay, ingelingana kivipi, lakini kusema ukweli penye tumetoka mbali. Mume wangu nampenda, hata ukimuuliza. Muulize kama kuna kitu ambacho tofauti na hii yenye alivyo, hiyo message yenye aliona, hiyo aliona.
No, hiyo message bado inahuzunisha juu unajua umeshinda.
Muulize. Najua inahuzunisha, hata mimi najua, lakini muulize kama kuna kitu ambacho nishawahi mfanyia.
'Cause hata kama ni excuses gani unasema, unadhani ni fair kitu umekuwa ukifanya?
Si fair, hata mimi mwenyewe najua.
Juu sasa namwachia ni yeye amue, mi siwezi mshawishi otherwise.
Najua vizuri si fair. Ndio maana nikajiita mkutano nikakwambia, ndugu yangu nakuomba tafadhali, naomba tu uniunganishe naye, sababu hata hivi venye twaongea niko na watoto, hawa watoto wote wawili tangu ile siku nilienda nikavurugwa nao, niko nje, silali kwake, niko nao nje, nilienda nikata
Na si ungeenda kwa anko?
Ah, kabisa.
si kwa anko, si kwa anko, sababu ngoja kwambie, unajua hizi vitu zote zilifanyika, sikuwa nataka kuharibu ndoa yangu, unaona, si kufanya hii kitu kusudia nikuje nikaharibu ndoa yangu mimi mwenyewe,
So kumaanisha ulikuwa unaifanya ili ujenge ndoa au?
si eti hata kuijenga venye hiyo nishakwambia, hii ni hii mahusiano kati yangu na Jared haijaenda kwa muda, na believe me,
Na huyo Jared amekufungulia biashara saizi.
hiyo biashara inaendelea ni pesa ya chama na niliongeza na zingine zenye alinipea. Sasa si saa hii
Sasa ukae tu na huyo Jared basi.
Na mara moja, manake ni kama anakutekeleza vizuri.
sasa nitakaa naye Abdi kivipi? Sasa tutaanzaje tena kukaa sasa?
Si vile mlikuwa mnafanya kisirisiri, sasa ni kiwazi.
Si hiyo ndugu yangu, hiyo ni kuharibu ndoa, ndoa ambayo nimeachana na
Ndoa mlishaharibu kitambo.
Ndoa tayari ashaharibu.
kuchumbiana, achana na kuchumbiana. Unajua kuna ile kuchumbiana, hii ni ndoa yenye kwa ndoa tangu apeleke mahali kwetu tumekaa miaka 5.
Shaharibu ndoa tayari.
Nina watoto wake, sawa, watoto wake wale watoto wake nawapeleka wapi?
Ndugu,
Tutaenda nao wapi kweli?
sasa mimi nimwachie, mimi sitaki kumshawishi ndugu yangu, wewe ndio unaweza amua basi.
Ah, kaka mimi mwanamke wangu alivyofanya, yani aliyekuwa mwanamke wangu alivyofanya.
Ah, babangu usiseme hivyo.
Ah, mi kwanza hata si babako, ushaona.
Ah, usifanye hivyo mpenzi.
Mi si babako, mi si mpenzi wako, hamna.
Ah, taratibu basi, usifanye hivyo.
So mimi final kitu ambacho nitasema hapa,
Babake ngoja, babake ngoja, ngoja tu taratibu, ngoja.
singekuja mwanzo kama si wewe kunishawishi, singekuja.
Nakuomba tu subiri, subiri tu kidogo, nakuomba tu. Kwa hilo kitu ambacho unataka kuisema, hiyo sijui sasa ndio niseme hiyo last decision yenye unataka kuamua. Kumbuka tu penye tumetoka, familia ambayo tumekuwa nayo mpaka ile siku sasa juzi, hizi miaka 5, hizi miaka 5 babangu, hizi miaka 5 mpenzi, weka tu chini, jite tu mkitano tu sekunde 2, ujaribu tu kufikiria, fikiria tu watoto wetu basi.
We unakumbuka, ungekuwa kwa kiatu changu, unakumbuka? Hamna, hamna. Ah, ndugu yangu, samahani. Mwanzo nikiongea nafaa kumenyamaza.
Sasa wanajua, lakini sasa fikiria tu watoto wetu mwanzo basi, na familia ambayo tumekuwa nayo hii miaka yote.
Ushasikia? Ah, tulia. So kakangu, mimi siwezi msamehe na siwezi mrudisha nyumbani kwangu.
Babake, samahani jamani.
Yeye hamna. Omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, nishaomba, nilishaenda nikapiga magoti nikamwomba msamaha, hata yeye mwenyewe yajua nilikosea.
Eh, enda we mpigie kweli hiyo fresh kwa wewe na Mwenyezi Mungu wako, ila mimi kwangu, ndugu yangu, mimi siwezi mrudia, siwezi kurudisha nyumbani, siwezi kurudisha nyumbani.
Nishamuomba msamaha. Sasa wewe pia unajua nimemkosea Mungu, sawa, wewe pia nimekukosea, lazima ningerudi nikuombe msamaha.
Na ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuniita hapa, ila yangu ndo hivyo, na haya ndo nimemaliza
Ah, jamani, si hata wewe mwenyewe changia, wewe ndio ushasababisha haya mambo hadi mpaka yakafika hapa.
na mashughuli zingine za kufanya kakangu, manake nikikaa hapa itakuwa bland.
Nishakosea, nishakosea, nishakubali, lakini sasa si unisaidie basi wewe pia.
Nashukuru sana, asante.
Na mimi siwezi kukusaidia, wewe mwenyewe ulienda
Ah, babake okay, sawa, kidogo tu
Ah,
pa.
tuzungumze tu mambo na watoto basi
hamna, hamna, hamna.
kidogo basi, jamani, nirudi.
Mimi hapo siingilii.